Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Pastor Nyundo. Online nadhani unaniona kwenye mtandao katika YouTube, lakini ni mchungaji ambaye ninalea. Lakini nikatamani jioni ya leo uweze kupata neno la Mungu, mtumishi wa Bwana. Hebu sikiliza neno hili ambalo linaenda kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19 ule mstari wa 28. Biblia inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Haleluya! Mungu ni mwema siku zote, hawezi kumwacha mtoto wake akapotea, hawezi kumwacha mtu yoyote akaangamia kwa kutoijua kweli. Lakini leo Mungu anatuambia katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi 19 ule mstari wa 28 inasema, msichanje chale yoyote katika mili yenu, msichanje chale katika mili yenu. Maana Biblia inakataza kuchanja chale katika mili yenu. Maana watu wengi wamejichanja chale kwenye mili yao. Wengine walikuwa wagonjwa wakaenda kwa waganga wa kienyeji wakachanjwa chale kwenye mili yao. Na hiyo Mungu anaikataza katika Biblia. Anaonya, anakaripia, anasema hapo msifanye kitu cha namna hiyo. Tena anasema na msichole zile chata. Kuna watu wanachora machata yale ya za nge, scorpioni na vitu kama hivyo, wanachora machata milini mwao, wengine wanachora kwenye viuno vyao. Lakini Biblia inakataza, inasema msifanye mambo hayo kwa ajili ya wafu, maana mnapofanya hivyo ni maagano, ni agano nalitengeneza. Mpendwa, nataka nikwambie, sikiliza unaosikiliza katika online, nataka nikwambie mpendwa, hayo unayosikia kwamba si salama. Mungu ukiona kitu chochote anakizungumza katika maandiko matakatifu, kwa maana kama ni sehemu kukaripiwa, hebu kubali kurudi, na kama ni sehemu kukutia moyo, kubali utiwe moyo. Sasa hii hapa mahali katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi 19 ule mstari wa 28 inakwambia msichanje, yani amekataza usifanye mpendwa. Unapo tafsiri ya kwamba mtu unapokuwa unajichanja, wajajua watu wengi, kwa maana pale unajiunganisha na madhabahu za kuzimu, unajiunganisha na maagano. Sikiliza nikwambie, sisi wanadamu tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Agano kubwa lililotuunganisha sisi kukombolewa na Yesu ni ile damu iliyomwagika Goligota, ni ile damu iliyomwagika msalabani, ni ile damu iliyomwagika pale Kalvari. Sasa nikwambie mpendwa, unapofika kwa mganga kienyeji unachanja chale, iwe ni kiuno, kwenye kiuno, iwe kwenye miguu, iwe kwenye paji la uso, na damu yako ikishachirizika, kuna dawa unapakwa pale, kwa maana unaunganishwa na maagano ya kuzimu wewe pasipo kujua. Sikiliza nikwambie, Paulo anazungumza mambo fulani nishawahi kuyanukuu kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba Paulo anazungumza akilia, anamwambia Mungu nisaidie, yale nayoyachukia ndiyo nayafanya, yale nayoyapenda siyafanyi. Pale chini anazungumza kwamba ni ile roho inayoishi ndani yangu. Sikiliza mpendwa, kuna wakati mambo mengine unaweza kuwa unafanya wewe mwenyewe uyapendi, ni kwa sababu ya ile roho, ni yale maagano mliojiunganisha nayo kule. Wakati mnapigwa machale, mnapigwa chale, mnawekwa zile dawa, mlijiunganisha kwenye maagano yasiyo sahihi. Sikiliza mpendwa, hayo maagano sio sahihi. Yawezekana Mungu ataenda kukufungua leo, anaenda kukufungua hivi unavyonisikiliza katika mtandao online. Ninakuombea sasa, kila vifungo vilivyokamata, kila chale zilizochanjwa kwenye mwili wako, kila roho iliyoingizwa ndani ya roho yako, iliyoingizwa ndani ya mwili wako, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaiapisha kwa jina la Yesu, ninaifarakanisha kwa jina la Yesu, ninakutenga na madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu. Ipo madhabahu iliyo njema ya Kristo, Ipo madhabahu ya damu ya Yesu pale Kalvari. Ipo madhabahu ambayo inanena mema kwa ajili yako. Ile madhabahu na kuunganisha sasa, na kuunganisha wewe na ile madhabahu ya kimungu, na kuunganisha wewe na madhabahu ya Goligota msalabani. Kwa jina la Yesu ninazing'oa hizo roho, ninazing'oa hizo roho, ninazing'oa hizo roho, ninazing'oa hizo roho kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I receive the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Nasema out in the name of Jesus. Ribosha kerebotoria masaka. Raibosha rianda masaka. Ninapiga hiyo roho, ninapasua hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninakufanya uwe huru kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka ya kuwafungua waliofungwa vifungo. Tangu sasa po huru. Tangu sasa po huru kwa jina la Yesu. Watafute wachungaji mahali walipo, jikabidhi mikononi mwa Mungu, kubali kuokoka kwa Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akutie nguvu.